Walio wangu wananijua, nao walio wangu mimi nawajua, mnawajua mimi. Walio wangu nawajua, yeye anajua walio wake, na hao kondoo wanamjua. So niwaulize swali, kama uko na Yesu utajua. Kama uko na Yesu utajua. Kama hauna Yesu unajua hauna Yesu. Hakuna mambo ya kuguess. Kama Yesu yuko ndani yako, nilisema asubuhi, spirit yako inatoa ushuhuda kwamba kuna kitu uko nacho. Spirit ya mwanadamu huwa haimdanganyi, inaongea the truth. Spirit yako inajijua. Hakuna mtu anajijua kuliko spirit ya mtu iliyomo ndani yake. So kama wewe ni kondoo, wewe sio mbuzi. Maana mbuzi ni wale Bwana huwaita wasioamini mbuzi. Maana mbuzi ni mnyama asiye mtiifu. Mbuzi ni mnyama wa kujitawala. Mbuzi ni mnyama wa kuvizia vitu vya wizi. Ukimwona pale sokoni, kama ukizubaa kidogo anatoka na mboga, anatoka na maandazi. Tabia ya mbuzi ni tofauti na tabia ya kondoo. Kondoo ni mnyenyekevu, ni mpole na hutegemea mchungaji wake. So Bwana Yesu asema, mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo na kondoo wangu hunijua. If you know the Christ, if you know the Christ, also the Christ knows you. You have a testimony ndani yako kwamba kabisa wewe ni wa mbinguni. Unajua sasa siku hizi ukiuliza watu, ni watu wangapi wanajua wanaenda mbinguni? Not many people wanaweza inua mkono, they are not even sure. Ni wangapi wako na Yesu wanajua hakika wakifa leo, Yesu akija saa hii wataenda na yeye? Weka mkono juu, unapata mkono inainuliwa nusu ama ni kama aa. Lakini neno la Mungu linasema hapa 14 kwamba mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. What Yesu anajuana na kondoo. Kondoo wanamjua Yesu na Yesu anawajua kondoo, wanajuana. No guesswork. Amen.
Amen.
The Holy Spirit gives testimony. And Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 16. Romans chapter 8 verse 16. Kabla tujamaliza na pale 10, Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 16. 16. Romans, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, and then Romans. After the Gospels, tunaenda Acts, alafu tutapata Romans. Warumi 8 na mstari wa 16. Inasema nini? Warumi 8 na mstari wa 16. Inasemaje?
Nasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe, yani Roho Mtakatifu, ndio maana kaandikwa na capital letter R, Roho Mtakatifu hushuhudia, hunena ndani yetu, hushuhudia pamoja na roho zetu, spirit of man, kwamba kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Mnaona hiyo andiko? Roho Mtakatifu wa Mungu kazi yake ni kukuambia wewe Maina, you are a son of God. Kwa sababu spirit yako haiwezi kukudanganya. Spirit yako kama haijaokoka itakuambia haujaokoka. Praise the name of Jesus. Yes. Hakuna mtu ajuae mtu ila spiriti ya mtu iliyomo ndani yake. Spiriti yako kama haiko sawa na Mungu itakuambia, na spiriti yako ikiwa sawa na Mungu itakuambia. So tunaposema tuende mbele za Mungu, huwa tunaenda mbele za Mungu tukihimiza nena na roho yako ipate kujua the condition of your heart. Vile tulisoma asubuhi, condition ya roho yako at any given time iko aje? Hali ya roho yako katika wakati wowote ule iko aje?
Spiriti ya Mungu inanena na spiriti yako kukuambia kama wewe ni mtoto wa Mungu. Maana spiriti ya mwanadamu itamwambia. Na ndio maana tukienda kuhubiri pale kwa wasioamini, mtu asiyeamini spiriti yake inamwambia mimi niko katika hatari ya kuingia katika hukumu ya milele na milele, na mimi ni mchafu. Nikijilinganisha na hawa, roho yangu inaniambia mimi ni mchafu. Roho ya mwanadamu asiyeokoka inamshuhudia mimi ni mchafu, sijaokoka, na mimi sio mtu mwenye haki, inamshuhudia hivyo. Kwa sababu roho ya mwanadamu inatiwa mwangaza na neno la, ikimulikwa na neno la Mungu inaonesha vile roho ya mtu vile ilivyo. Mahubiri ikihubiriwa inamulika. Mshawahi ona mende usiku? Kama sasa huwezi kupata mende kwa nyumba, maana kuna mwanga. Usiku tu ukienda kuwakisha hivi kwa kitchen ama mahali, utaona ndio hawa, ndio hawa, na si kwamba hawako. Hivyo ndivyo roho wa Mungu alivyo. Neno la Mungu huwa linamulika roho, mioyo ya watu ama roho za watu, zinakuonesha hali ya roho yako jinsi ilivyo at any given time. Unamulikwa, unaona. Haleluya.